To be honest, ni mchezo ambao utakuwa kupishana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaizungumzia Simba ambayo kama vile imekuwa inakuja kama underdog kwa kiasi kubwa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Young Africans Sports Club imeonekana kuwa dominant, imekuwa inakuja kama first team kwa kiasi kubwa mara tano mfululizo kwenye dabi ambao zimepita kwa kiasi hicho. Kwa hiyo bado naona katika pande zote mbili timu yote ambayo inaweza ikatumia nafasi kwa kiasi hicho ina nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi, lakini bado unaona kama ni mchezo ambao utakuwa kwa ushindani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaizungumzia Young Africans Sports Club michezo mitano ambayo ilipita kwenye dabi, unaona kwamba ilipata ushindi kwa 100%, lakini pia Simba Sports Club itakuwa ina maswali ya ziada kuweza kujiuliza kwa kiasi kubwa kwamba mwalimu mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, tunafahamu ile of experience ambayo anayo kwa kiasi kubwa, lakini pia technique ambayo amekuwa anaitumia kwa kiasi hicho, tactics, mbinu na ufundi, bado unaona kwamba ana namna ya kuweza kuwashawishi wachezaji kuna kitu gani ambacho wanaweza wakakitumia na kuweza kuisaidia timu maybe kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kiufundi bado naona katika pande zote mbili kuna ugumu ambao unaweza kuwepo. It means kwamba ni dabi ambayo ina intention kwa kiasi kubwa, dabi ambayo inahitaji wachezaji ambao wana of experience, wana composure, wana exposure, wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakatumia nafasi ambazo wanazipata kuweza kuisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nikianza kuzungumzia maybe kwenye issue nzima ya wachezaji kwa kiasi hicho, kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba maybe ni mchezaji upi ambaye anaweza akaanza kwenye dabi ya Kariakoo, I mean Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club, kwa sababu ni mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao unatoa direction ya kuweza kuanza kwa ligi kuu ambao tunasema kwamba NBC Premier League msimu 2025 2026. Lakini ukijaribu kuangalia maybe coach Young Africans Sports Club ni timu ambayo imekuwa na maingizo machache kwa kiasi hicho. Lazima tukubali kwamba kuna maingizo ya wachezaji ambao wameingia kwa kiasi hicho, lakini lazima uangalie setup nzima kwa kiasi kubwa katika upande wa Young Africans Sports Club. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao washatengeneza ile the best partnership kwa kiasi kubwa. Kwa wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakatumia nafasi ambao zipo kwa kiasi hicho na kuweza kuzitumia. Ukijaribu kuangalia maybe mwalimu mkuu wa Young Africans Sports Club unamzungumzia Romain Folz ambaye ana umri wa miaka 35, lakini bado namuona kwamba ni mwalimu ambaye anafundisha ile basic modern football, mpira wa kisasa namna ambavyo unahitaji. Ukijaribu kuangalia wachezaji ambao waliopo au ambao walikuwepo msimu uliopita, unamzungumzia maybe mtu kama Diarra, golikipa ambaye anaonekana kuwa superb, golikipa bora ambaye ana uwezo mkubwa. Sidhani kama kuna doubt yote ambaye mtu anaweza akawa na doubt na Diarra, skin protector, golikipa namba 1 wa timu ya taifa Mali, lakini pia golikipa namba 1 wa klabu ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kuna somehow ameprove kama ni kitu gani ambacho anaweza akakiofa timu kwa kiasi kubwa, lakini pia lazima uangalie namba 2 mtu kama Tola ya Okwasi, ule ubunifu ambao amekuwa nao au creativity ambayo tumekuwa tunaizungumza. Lazima uangalie zile overlapping ambayo amekuwa anazifanya kwa kiasi kubwa ku defense na ku offense, lakini pia kucheza basic modern football, mpira wa kisasa namna ambavyo unahitaji. Ukiachana maybe na mtu kama Attohoula Yao Kouassi, lazima uzungumzie namba 3 wa klabu ya Young Africans Sports Club. Ujua mtu kama Mohamed Hussein kutokea klabu ya Simba Sports, lakini lazima umwangalie mtu kama Chadrack Boka. Kuna zile running ambazo amekuwa anafanya kwenye eneo la flanks ku offense na ku defense, ni vitu ambavyo vimekuwa vinatengeneza maybe the basic transition kuanza kwenye eneo la flanks. Lakini ukijaribu kuangalia Dickson Job na Ibrahim Bacca kwenye eneo la center back ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club, lazima uone kwamba Young Africans Sports Club imetengeneza kama the best partnership kwenye eneo la center back. Kwa hiyo inajua namna gani ambavyo wachezaji wanajua namna gani ambavyo wanaweza akajiposition kwa kiasi kubwa, lakini wanajua namna gani how to defense. Hii sweep ambayo tumekuwa tunaizungumza, maybe Dickson Job kama anabaki kwenye issue, tunasema kwamba backline ya Young Africans Sports Club, maybe una mtu kama Ibrahim Bacca ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuweza kusaidia kwenye issue nzima ya set pieces au foul au corner kwa kiasi hicho. Kwa hiyo bado naona kwamba ni timu ambayo ime stand up kwa kiasi kubwa kwenye eneo la midfield au eneo la katikati. Angalia ujio wa mtu maybe kama Musa Conte ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza akaitengeneza timu kwa kiasi kubwa kwenye issue nzima ya defensive na offensive kwenye eneo la katikati. Anajua namna gani ambavyo anaweza akareceive mpira, akaachia mali, akatoa pass, akajua namna gani ambavyo anaweza aka protect kwenye eneo la katikati kwa kiasi kubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa, ana uwezo mkubwa, ana experience, anajua namna gani ambavyo anaweza akaituliza timu ile temporary ya game kwa kiasi hicho. Lakini unamzungumzia maybe Mudathir Abbas ambaye ana uwezo mkubwa pia, ambaye anaweza kumsaidia, ambaye anaweza akarudi nyuma kuweza kumsaidia kiungo wa chini kuweza kumsaidia maybe mtu kama Conte kuikatengeneza double pivot, ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini pia Kwenye eneo la final third ni timu ambayo imekuwa na mshambuliaji ambaye amekuwa na uwezo mkubwa. Unamzungumzia maybe mtu kama Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube ambaye pia the same scenario ana uwezo mkubwa, anajua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia timu. Lakini ameongezeka maybe mtu kama Mohamed Dumbi ambaye anaimba kwa kiasi hicho kulingana na zile running ambazo amekuwa anazifanya kwenye eneo la final third kuweza kuisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kiufundi ni timu ambayo bado unaipa nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi. Ukijaribu kumwangalia maybe mtu kama Pacome ambaye ni attacking midfielder, ukingo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Sports Club, kuna vitu ambavyo amekuwa na proof kama ni kitu gani ambacho anaweza kaisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Talking about Simba Sports Club, yes, lazima tukubali kwamba kuna maingizo ambao yameingia ndani ya msimu 2025 2026, lakini pia lazima ukubali kwamba kuna wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, maybe kuanzia msimu 2023 mpaka 2024, lakini pia 2024 2025, na wale ambao wana over experience kwenye klabu ya Simba Sports. Unamzungumzia maybe mtu kama Shomize Shomari Kapombe ambaye ana over experience na dabi, ana exposure, anajua namna gani ambavyo anaweza akatengeneza ile hali ya utulivu, lakini anaweza akatengeneza maybe tunasema kwamba ubunifu kwa kiasi hicho kuwatuliza wenzake ambao wanaibukia kwenye dabi kama wakina Chasambi ambao wameongezeka wachezaji wengine ndani ya Simba Sports Club, wakina Rushine De Reuck, wakina Neo Maema, lakini kuna hata ile ushawishi ambao anaweza akaonyesha kwa kiasi kubwa kwamba ni dabi ambayo ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea, kwa sababu zipo dabi nyingi ambazo Kapombe amecheza akiwa Simba Sports Club, akiwa Azam, lakini pia kwenye mechi za kimataifa intensity games ambao ameonyesha uwezo, ameonyesha ukubwa ambao amekuwa nao. Lakini pia ukijaribu kuangalia kocha cha Simba Sports Club, lazima uipe ile nafasi kwamba Fadlu Davids kocha mzuri, kocha mkubwa ambaye ana experience, kuna vitu gani ambavyo anaweza akaisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.